Ikiwa tunaendelea na darsa yetu katika Kitabu al-Janaiz, bado tuko kwenye kuelezea maelezo ambayo ametoa al-alim al-allama muhaddith al-asr Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Ahkamul Janaiz kama utangulizi wa darsa yetu. Katika sehemu ya saba kuna suala la an-na'yu al-jaizu. Kuna masala ya an-na'yu. An-na'yu maana yake ni kutangaza kifo. Sasa kuna kutangaza ambako kunafaa na ambako hakufai. Kuna kufaa ni kule ambako hakutaafikiana wala hakutafanana na vile walivyokuwa wakitangaza watu wa jahiliya, bali wakati mwingine inawezekana kule kutangaza kukawa ni wajibu kuwataarifu watu kwamba fulani amefariki. Kunawezekana kukawa ni wajibu itakapokuwa hakuna au hajapatikana anayeweza kusimamia suala la kumuosha na kumkafini na kumsalia na kumzika kwa ujumla. Ikiwa watu hao hawapo, kwa ni vizuri wapewe taarifa watu wenye kuweza hilo wakafanya hivyo. Lakini kama ikiwa watu wapo wenye kufanya hivyo, basi haitahitajika kuwatangazia watu. Na hili lina hadithi nyingi, hili la kujuzu la kufaa. Ni miongoni mwa hizo ni hadithi iliyopokewa na Al-Bukhari wa Muslim rahmatullahi alayhima kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu pale aliposema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama naa an-Najashiyya, naa an-Najashiyya. Hadithi inayosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alimtangazia an-Najashi, tangaza kifo chake, fil yawmi alladhi mata fihi, katika siku ambayo alifia. Kharaja ila al-musalla fasaffa bihim wa kabbara arba'a, alitoka kwenda katika musalla, sehemu ya kusalia maiti, akawapanga watu safu, kisha akaleta takbira nne. Kwa alitangaza kwamba ndugu yenu An-Najashi amefariki. Na hili ni kwa sababu hakukuwa na watu wa kumswalia. Kwa hiyo akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama swala ya ghaibu, ghaib. Na hili ni jambo ambalo lina ikhtilafu kwa ahlul ilmi, mahala pake ni kwingine, si hapa, juu ya masala ya swala ya ghaib. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati wa vita alipowapeleka masahaba kwenda kupigana katika vita vya Mu'ta, alikuwa yuko juu ya mimbari akasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akhadha rayata Zaid fa usib, hivi sasa bendera ameishika Zaid bin Haritha na ameshauawa.
Sababu kabla ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam alilipanga jeshi lake, ikawa amiri jeshi ni Zaid bin Haritha. Akasema kama ikiwa atauawa au atajeruhiwa, basi bendera itashikwa na Jaafar bin Abi Talib, na yeye akiuawa nafasi yake itashikwa na Abdullah bin Rawaha al-Ansari. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawataarifu watu kwamba tayari Jaafar ameuawa na bendera imeshikwa na tayari Zaid bin Haritha ameuawa na bendera imeshikwa na Jaafar ibn Abi Talib. Naye pia vile vile alipouawa akasema ameuawa Jaafar na bendera sasa ameikamata Abdullah ibn Rawaha. Anasema maneno hayo, wa inna ainai rasulillahi sallallahu alayhi wasallam latadhrifan, na huku macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanabubujikwa na machozi, analia. Kisha anasema bendera akaichukua Khalid ibn al-Walid min ghairi imra, pasi na kuwa yeye amepewa uamiri, kwa sababu huku hakupangwa kwamba yeye atakuwa ni amiri, lakini mambo wale umara wote waliopangwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akitoka huyu aje huyu, wote washauawa. Akaikamata bendera ile Khalid ibn al-Walid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua kidole akasema, Allahumma huwa saifun min suyufik, ewe Allah, yeye Khalid ibn al-Walid ni upanga katika panga zako, fansurhu, basi mnusuru. Kutoka siku hiyo Khalid ibn al-Walid akaitwa Saifullah. Mahali shahidi katika hadithi hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallama kutangaza suala la kuuawa watu hawa, na Khalid ibn al-Walid alipokamata bendera ile, Allah aliweka ushindi kupitia yeye, Waislamu wakashinda. Kwa hiyo nai kwa sampuli kama hii ni jaiz, yani inafaa na si vibaya. Na ndio maana anasema Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, wa faidatu hadhihi tarjamati al-isharatu ila anna an-na'ya laysa mamnu'an kullahu, anna an-na'ya laysa mamnu'an kullahu, au itakuwa laysa mamnu'an kulluhu, sio? Kwa nini iwe kulluhu? Kwa sababu itakuwa ni taukidi ya naibul fa'il ambaye ni mustatir, sio? Dhamiri mustatir katika mamnu'. Inawezekana? Naulize nini mnasoma nahwu? Inawezekana laysa mamnu'an kulluhu, itakuwa ni taukidi ya dhamiri mustatir ambaye ni naibul fa'il, kwa sababu hii ni ismu maf'ul mamnu'. Tayib. Wa inma naha amma kana ahlu aljahiliyyati yasna'unahu, sema isipokuwa amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam yale waliokuwa watu wa jahilia wakiyafanya. Wao walikuwa wakifanyaje? Fakanu yursiluna man yu'linu bi khabari mauti almayit ala abwabi ad-duri wal aswaq, wao walikuwa wakipeleka watu wa kutangaza habari za kifo cha fulani, maiti fulani, kwenye milango ya miji pamoja na masoko. Mtu anakwenda huko barabarani anakwenda kutangaza, mwingine anakwenda huku, mwingine anakwenda masokoni, jamani fulani amefariki. Ilikuwa hakuna vipaza sauti wala hakukuwa na redio.
Sasa walikuwa wakitumia njia hizo, na njia hizi zafanana na maredio na vipaza sauti. Kwa hii ni nayo ya kijahilia ambayo imekatazwa. Al-Hafidh asema iliyokatazwa ni kule kutangaza kwa jahilia. Wao walikuwa wakipeleka watu wa kutangaza katika milango ya miji pamoja na masoko, kuna masokoni kwenda kutangaza. Qultu, asema al-Imam nani Sheikh Muhammad Nasiruddin, wa idha kana hadha musallaman, likiwa hili limekubaliwa, fasiyahu bidhalika ala ruusi almanairi yakunu na'yan min babi aula, kule kupiga makelele kwa ajili ya hilo, yani kwa ajili ya huo msiba, kwa ajili ya hicho kifo juu ya minara, inakuwa ndio nai ile kijahilia yenyewe hasa min babi aula. Walidhalika jazamna bihi fi alfaqrati allati qabla hadhi, na kwa sababu hiyo tukakata hukumu katika kipengele kilichokuwa kabla ya hiki kwamba haifai hilo. Na pia vile vile inawezekana jambo hilo pamoja na uharamu wake kukaingia na mambo mengine ya haramu zaidi, mfano kuchukua ujira wa kutangazia, ikawa yule mtangazaji tena au pale mahali pa kutangaza ikawa watu hutoa pesa, nataka kutangaziwa msiba wangu na pesa hizi, atoa kwa ajili ya kutangaza msiba, kama kupitia kipaza sauti au kupitia redio. Kadhalika wa madhi almaiti bima yu'lamu annahu laysa kadhalik, kumsifia maiti kwa jambo ambalo inafahamika kwamba hayuko hivyo, kwa sababu tayari kashakufa, basi watu ndio msifie kwa sifa nzuri, wakatafuta sifa za kulazimisha. Hapa anatoa mfano, anasema qaulihim as-salatu ala fakhri al-amajid al-mukarramin wa baqiyati as-salaf al-kiram as-salihin, njooni mumswalie fahari ya watukufu wenye kukirimiwa na baki ya salafu watukufu waliowema. Kwamba huyu alikuwa ni mtu mwema katika wale masalafi waliobakia, na huyu naye yumo. Akasifiwa mtu kwa sifa nzuri nzuri, na hali ya kuwa wala hakuwa hivyo. Kwa hiyo haya ni katika makosa yanayoambatana na jambo hilo, lakini ni sunna au katika mambo yanayokubalika kwa yule mwenye kutoa taarifa kuwataka watu wamuombee maghfira mayit, wamastaghfiru lah, muombeeni maghfira, muombeeni msamaha, kwa hadithi ambayo imetajwa kutoka kwa Abu Qatada radhiyallahu anhu na ameipokea Imam Ahmad rahmatullahi alayhi. Kwa masala ya nai, matangazo ya kifo katika hali kama hiyo tuliyoitaja ni katika mambo ambayo sheria inayakataza. Jambo jingine, alamatu husni lkhatima, alama za khatima njema. Je, tuna alama zozote za kuonyesha kwamba mtu akifa katika hali hii basi ni dalili ya kuwa ni hatima njema, ndio mwisho mwema? Naam, ziko alama zinazoonyesha hilo juu ya husni lkhatima. ونسأل الله الكريم بمنه وفضله أن يختمنا بخير. Tumwomba Allah tabaraka wa taala atupe husni alkhitam, husni alkhatima, mwisho ulio mwema, kwa sababu kila kitu kina mwisho katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, ila vile vilivyotajwa. Kuna viumbe havina mwisho, kaljanna darul khulud la tafna, pepo haitakwisha, ni darul khulud. Wakadha an-nar, an-naru aljannatu wan-nar ni darani abadiyatani la tafnayani. Usiseme kile lenye mwanzo lina mwisho kwa itlaq katika vitendo vya waja. Naam, Lakini kuna viumbe vina mwanzo, vimeumbwa lakini havina mwisho, kama pepo na moto. Wakadha al-arshu, kadhalika arshi arrahmani haina mwisho. Intabe. Kwa hiyo kila mwanadamu ana mwisho wake katika huu ulimwengu. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuomba mwisho mwema. Allah tabaraka wa taala aturuzuku mwisho mwema, tufe na hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala ameturidhia na sisi tumeridhika na yeye, na tuna shauku ya kukutana, tuwe na hali ya kuwa tuna shauku ya kukutana na yeye. Tayib. Sasa kuna alama hizo yustadallu biha ala husni alkhatima, watu huzifanya kuwa ndio dalili za mwisho mwema. Ziko alama hizo, lakini haya yote yanayotajwa ni kwa sharti ya iman, sharti ya iman, kwamba mtu awe kuwa katika iman na salah na as-sunna na wema na kuwa katika sunna na njia sawa sawa. Miongoni mwa hayo ni nutquhu bishahada inda almaut, kutamka kwake shahada wakati wa kifo. Mtu akabahatika kutamka la ilaha illa Allah wakati wa kufa, kalima ya tauhid. Hii ni alama njema, kutamka la ilaha illa Allah. Kwa hadithi zimekuja nyingi, miongoni mwa hizo man kana akhiru au man kana akhira, man kana akhiru akhira. Ismu ya kana iko wapi? Ismu ya kana ni muakhar, sio imecheleweshwa. Hii yani ni habari yake ni muqaddam. Hii ni akhira ndiyo. Kwa man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah, ndio kama kana dakhala aljanna ndio khabar. Hii ni jawabu ya shart. Jawabu ya nini? Ya shart. Kwa yule ambaye itakuwa mwisho wake ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Kana ni ismu sharti, ni fi'li sharti, na dakhala aljanna ndio jawabu yake. Kadhalika katika hadithi nyingine, ma min nafsin tamutu wa hiya tashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah yarji'u dhalika ila qalbin muqin illa ghafara Allahu laha, hakuna nafsi yoyote itakayokufa nayo inashuhudia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba mimi yani Muhammad ni mtume wa Allah. Inairudi hilo kwenye moyo wenye yaqini, isipokuwa Allah tabaraka wa taala atamsamehe makosa yake. Na hadithi katika mlango huu ziko nyingi sana. Kadhalika tumeelezea masala ya talqin, yani kumlaqinia mayit aseme la ilaha illa Allah. Mtu katika sakaratul maut ukamwambia qul la ilaha illa Allah, ni katika mambo ambayo yamefundishwa. Waambie yule ambaye unaona kwamba sasa huyu afa, mwambie sema la ilaha illa Allah, mtamkishe la ilaha illa Allah, ni katika sunna. Kadhalika katika alama za husnul khitam ni kutokwa na jasho katika uso, paji la uso, kama ilivyokuja katika hadithi ya Buraida ibn al-Hasib radhiyallahu anhu kwamba yeye alikuwa sehemu za Khurasan, akaenda akamsalimia, akaenda akamtembelea ndugu yake mmoja ambaye alikuwa ni mgonjwa, akamkuta katika hali ya mauti na hali ya kuwa jasho linabubujika katika paji la uso lake. Faqala Allahu akbar, akasema Allahu akbar, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul mautu lmu'min bi'araqi, so bi'irqi, bi'araqi aljabin, kifo cha mu'min ni chenye kuambatana na jasho katika paji la uso. Bau hapa ni bau ya musahaba, biaraqi ljabin, sio bau sababia kwamba mtu atakufa kwa sababu ya jasho la uso, ni ya musahaba, yani mashuba biaraqi ljabin. Kwa hiyo katika alama hizo za hatima njema, mtu akawa katika paji lake la uso kunavuja jasho. Tunasema haya yote yatakuwa yanategemea iman na amali njema. Mtu kuwa katika sawasawa akapatwa na haya ni ishara ya kheri. Kadhalika almautu lailata aljumaa au naharaha. Almautu lailata aljumaa ay almautu fi lailati aljumaa au fi nahariha, kwa itakuwa mansubu kwa dharfia au binaz'i alkhafid. Ha? Almautu lailata aljumaa, lailata aljumaa itakuwa binazi alkhafidh au kwa dharfia. Sehemu zote kwenye dharfu hukadiriwa fi, kadiriwa fi. Kwa hiyo kufa katika usiku wa kuamkia aljumaa au katika mchana wa aljumaa, mtu akifa katika usiku wa kuamkia aljumaa au katika mchana wake, pia vile vile ni ishara katika alama za au alama miongoni mwa alama za husnul khitam, kwa sababu Allah tabaraka wa taala humkinga mtu huyo na adhabu ya kabri vile vile, kama anavyosema na fitna ya kabri, ma min muslimin yamutu yawma aljum'a au lailata aljum'a illa waqahu Allahu fitnata alqabri, hakuna muislamu yoyote atakayekufa siku ya Ijumaa au usiku wa kuamkia Ijumaa isipokuwa Allah atamkinga na adhabu au na fitna ya kabri. Kuna adhabu alqabri na fitnatu alqabri, huyo atakingwa na fitnatu alqabri, mtihani wa kaburini. Wa na'udhu billahi min fitnati alqabr. Na jambo jingine ni alistishhadu fi sahati alqitali, ni mtu kuuawa shahidi katika uwanja wa vita. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabili llahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, msidhanie kuwa wale waliouawa katika kuipigania dini ya Allah kuwa ni wafu tu wameshakufa, bali wao wako hai mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Mpaka mwisho wa ayat katika surat Al Imran. Kwa hiyo alistishhadi ni moja katika husni alkhitam, katika alama za mwisho mwema. Hapa anatajwa ni shahidi, shahidul ma'araka, lakini pia kuna mashuhada wengine watatajwa huko mbeleni. Mtu amekufa katika uwanja wa kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala, vita vimepamba moto, Muislamu naye kawa amekufa katika vita hivyo, ameuawa au ameanguka juu ya mnyama wake, juu ya kipando, gari imepinduka au kadha. Yani almuhimu ni kwamba yuko katika fi sabilillah na yuko katika uwanja wa vita, atakuwa amekufa shahid insha Allah. Kwa hiyo mtu huyu atakuwa ni alama miongoni mwa alama zinazoonyesha kwamba amekufa katika khairi. Pia vile vile almautu ghaziyan fi sabilillah, mtu akiwa amekufa hali ya kuwa ni mwenye kwenda kupigana jihad fi sabilillah. Kadhalika jambo jingine, almautu bidai albatni, ni mtu kufa na maradhi ya tumbo, kuumwa na tumbo mpaka akafa, ni moja katika alama njema. Bado nasisitiza kwamba haya yote yanategemea imani na amali njema kabla ya hapo.
Sasa mtu hana swala, hana chochote, lakini kafa na ugonjwa wa tumbo au kafa usiku wa Ijumaa, ni alama njema? Yeye haimuhusu wala haimuhusu kamwe, yeye hayumo. Hii ni ya mtu aliyesimama katika sawa katika dini ya Allah tabaraka wa taala, yani katika yale mambo ya msingi ya dini hayavunji, wacha madhaifu mengine na mengine, lakini misingi ya dini ameisimamia. Miongoni mwa hayo ni kusimamisha swala. Kusimamisha swala ni moja katika misingi ya dini, na ikawa hakuleta mubitilati vyenye kuubatilisha Uislamu wake. Kwa hiyo akipatwa na alama hizi au hali kama hizi, tunatarajia kwake kheri, sio kwa maana tayari tunasema haya, huyo tayari peponi tiki. Tutarajia tuona kwamba hii ni alama njema. Kadhalika mtu kufa kwa kughariki, ima ni baharini, pengine kama ni chombo kimezama, au kwenye ziwa au kwenye mto, watu wameghariki wakafa katika gharaq. Sana na gharaq pia vile vile kufa kwa kughariki ni moja katika alama njema. Kadhalika alhadm, kufa kwa kuangukiwa na kitu, pengine mtu ameangukiwa na ukuta, ameangukiwa na kitu kizito kikamfunika, ukuta umeanguka ukamfunika akafa. Tunatarajia kwake kuwa ni alama njema, lakini kwa kanuni ile ile tuliyotangulia. Kadhalika kufa kwa maradhi ya taun, maradhi ya tauni, taun, tuseme maradhi yote ya mlipuko yanaingia katika maradhi ya taun. Hapo zamani ilikuwa maradhi ya tauni Allah tabaraka wa taala akiyapeleka katika umam kama adhab, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faja'alahu Allahu rahmatan lilmu'minin, Allah akajalia maradhi ya tauni ni rahma kwa waumini, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye ataingia katika taun ikamkuta tauni, maradhi ya tauni yakamkuta katika mji fulani, yeye akaamua kusubiri kukaa hapo hapo akafa katika hali hiyo, isipokuwa ataandikiwa ujira wa shahidi, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, innahu kana adhaban yab'athuhu Allahu ta'ala ala man yasha'u, maradhi ya tauni yalikuwa ni adhabu ambayo Allah tabaraka wa taala akiipeleka kwa anaowataka katika watu, anawapelekea. Faja'alahu Allahu rahmatan lilmu'minin, Allah akayajalia maradhi haya kuwa ni rahma kwa waumini. Falaisa min abdin yaqa'u at-ta'unu, hakuna mja yoyote ambaye itapatikana tauni, fayamkuthu fi baladihi sabira, kisha akakaa katika mji wake huo hali ya kuwa ni mwenye kusubiri. Ya'lamu annahu lan yusibahu illa ma kataba Allahu la, na huku ana yaqini. Hapa alima au ya'lamu kwa maana ya yaqini, na huku ana yaqini ya kwamba hakitamsibu yeye isipokuwa kile alichokiandika Allah kwake. Illa kana lahu mithlu ajri shahid, isipokuwa utampatikania yeye mfano wa ujira wa mtu shahidi. Kwa hiyo watu hawatakiwi tauni ikiingia mahali, maradhi ya mlipuko huruhusiwi kutoka katika sheria ya Kiislamu, watakiwa ubaki. Na kama ulikuwa uenda kwenye mji ukasikia mji huo una tauni, watakiwa urudi, usiingie, usiende. Hivyo ndivyo ilivyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wale waliomo watakiwi kutoka na wale walioko nje hawatakiwi kuingia. Waliomo watakiwa wabaki wafanye subra, na huku una yakini ya kwamba hakuna kitakachokusibu isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala amekuandikia. La qul lan yusibana illa ma katabahu Allahu lana huwa maulana. Kwa hiyo una yakini juu ya hilo. Kadhalika tumesema Katika alama njema au mwisho mwema ni mtu kufa kwa kughariki au kuangukiwa na kitu kizito kama ukuta na vinginevyo, kaangukiwa na nyumba akafa. Kadhalika mwanamke kufa katika hali ya kuzaa, amefariki akiwa yuko katika uzazi, amefariki katika nifasi yake kwa sababu ya kuzaa. Hiyo ni moja katika alama njema, na mengine yatafuata. Lakini katika yote tutakayotaja, hakuna hata siku moja, hakuna hata alama moja kuonyesha ya kwamba mtu akiwa amekufa huku amekenua meno kwamba ni moja katika alama njema. Amefariki na huku ameonyesha kama anatabasamu hivi, haina maana, haikutajwa kwamba hiyo ni katika alama za mwisho mwema, tofauti na wanavyosema makhawarij kwa mtu amekufa amekenua meno kama vile atabasamu, kwamba hilo tabasamu la shahidi. Mmetoa wapi kwamba shahidi akifa atabasamu? Haya ni katika mambo ya uzushi. Ma anzala Allahu biha min sultan, ni katika rai za watu na mapendekezo yao, na dini haiendi kwa rai. Kile tunachokitaja hapa kwamba haya ni katika mambo kadha ya shahidi, mashuhada, au ni katika hatima njema, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tutataja ziko. Miongoni mwa haya tumesema mwanamke kufa katika an-nifas, na aliyotangulia kuchanganya taun na mtu anayekufa kwa maradhi ya tumbo, kufa kwa kughariki au kwa kuangukia kitu kizito. Imekuja katika hadithi ambayo imepokea Bukhari na Muslim pale aliposema sallallahu alaihi wasallam, ashuhadau khamsa, mashahidi ni watano. Almat'unu, mwenye kufa kwa maradhi ya taun, walmabtunu, na mwenye kufa kwa maradhi ya tumbo, walgharaqu, na yule atakayekufa kwa kughariki, wa sahibu lhadmi, na yule mwenye kuangukiwa, washahidu fi sabilillah, na shahidi fi sabilillah. Tuonyesheni aliyekenua meno kwamba ni moja katika alama za husnul khatima, kwamba kafa acheka bwana. Basi ingekuwa kama hiyo ni alama njema, basi angecheka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ile kheri ambayo Allah tabaraka wa taala amemwandalia, au angetuambia, sio sisi tunafikiria. Kwani mtu hawezi kukenua meno kwa kuwa alia. Na swala la mwanamke kufa katika nifas imetajwa katika hadithi ya Ubada bin Samit radhiyallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumsalimia Abdullah ibn Rawaha alipokuwa ameshaondoka pale, amejitenga. Falamma tahawaza lahu ay tanaha anhu, alipokaa pembeni na yeye. Falamma tahawaza lahu an firashi, alipojitenga na firashi yake, akasema atadri man shuhadau ummati, hivi mnawajua mashuhada wa umati wangu? Qalu, wakasema qatlu lmuslimi shahada, kuuawa muislamu ni shahada. Qala inna shuhadaa ummati idhan laqalilu, sasa basi mashahidi wa umati wangu ni wachache. Kama ikiwa mpaka mtu auawe ndio anakuwa ni shahidi, basi ni wachache. Akasema qatlu lmuslimi shahada, kuuawa muislamu ni shahada. Wataunu shahada, na tauni vile vile ni shahada. Walmar'atu yaqtuluha waladuha jam'a, na mwanamke ambaye atauawa na mwanawe, yani katika hali ya kuwa hali ya kujifungua, hali ya kuwa yuko ndani ya tumbo lake. Jam'a maana yake, wa hiya allati tamutu wa fi batniha walad, ni yule mwanamke anayekufa na ndani ya tumbo lake kuna mtoto.
Pia asema hilo pia ni shahada. Asema yajurruha waladuha bisararihi ila aljanna, atamburuta au atamvuta mtoto wake kwa kitovu chake kwenda peponi, kwa sababu sarar, sema surra ma yabqa ba'da alqati mimma taqta'uhu alqabila wassararu ma taqta'uhu wa huwa as-surru bidhammi aidha. As-surra ni kile kilichokatwa kilichobakia, na sarar ni kile kilichokatwa. Kipi hicho?
Pia ndio hiki watu ambacho wanacho kitabu.
Kilichobakia ni kitovu na sarar ni kile kilichokatwa. Sasa huyu amekufa hakijakatwa, kwa hiyo atamvuta mzazi wake kwa kitovu chake kwenda katika janna. Hadithi akhrajahu Ahmadu wa Darimi wa Tayalisi wa isnaduhu sahih wa lahu fi al-Musnad wa tarikh Ibn Asakir turuq ukhra. Akaeleza takhriji ya hadithi hii Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Pia vile vile mtu kufa kwa kuungua moto imetajwa ni katika alama njema. Pia vile vile dhatul jamb, mtu kuumwa na maradhi kwenye ubavu wake, ametaja hapa dhatul jamb kuwa ni warmun, ni uvimbe ambao unapatikana, uvimbe wa moto unaotokea katika upande wa ubavu. Ni maradhi gani haya? Kwa mtu akifa katika hali hizo pia vile vile anahesabika amekufa shahid, yani amekufa katika hali njema. Kwa itakuwa tumetaja 12. Haya 12 yatatosha. Sheikh ametaja 18. Kwa baada ya hapo inshallah tutaangalia kwenye kitabu, yani baada ya kumaliza zilizobakia tutamalizia katika al-usbu' al-qadim inshallah, tutaendelea na kwenye kitabu Bulugh al-Marami, maana hatutasoma hii yote. Yale ambayo tutahitajia kurudi tutarudi katika sehemu ambazo tutahitajia kurudi huku, tutarudi kwenye kitabu Ahkam al-Janaiz wa Bid'aha. Kwa tutaishi hapa leo. Kama kuna maswali fatafaddalu. Naam. Kile tushai kusoma kitabu hiki katika kutaja bid'a ya janaiz, na mimi nimeweka tarehe, tuliwahi kusomesha suala hili bid'ul janaiz, tulisoma mwaka 2008, tulifanya darasa maalum kuhusu masala haya. Naam,
Wa ubainifu wa tofauti wa mashahidi, kwa sababu imethibiti siku ya Kiyama wale walio katika vita kuja na damu zao zinatoa harufu, na hawa wengine sio katika ujira kwamba kuthibiti kwa jina ndio kwa malipo vile vile kunafanana, yani kufanana kwa jina kunafanana.
bila shaka wale waliouawa katika saha ya maaraka ujira wao uko juu, lakini suala la kuja na kwa damu hilo pia limetajwa kwa mtu wa taun, kwa maana damu yake itakuwa kama damu ya shahidi. Hadithi iko imethibiti juu ya swala hilo, lakini katika ajri bila shaka wao wako juu zaidi waliokufa katika maaraka, na hao wengine kwa sababu pia watatajwa katika shuhada, mamata duna mali, takuja katika watu mtu aliuawa kwa kupigania mali yake kafa, pia tunatarajia Husna alkhitam katika hilo. Lakini wote hao wako chini ya yule ambaye amekufa katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shuhada daraja yao ni kubwa. Naam. Suali: je, mwanamke huyu akiwa hajaolewa na mimba ameipata kwa kufanya zinaa, je, nini hukumu yake hali ya kuwa mauti yamemkuta? Tegemea kama ikiwa ametubu kwa Allah tabaraka wa taala kabla ya hapo, basi tunatarajia kwake yeye kuwa na mwisho mwema ikiwa alifanya tauba. Wa ila ikiwa hakufanya tauba, basi atakwenda kulipwa kwa lile ambalo amelitenda. Lakini kama alitubu kwa Allah tabaraka wa taala na akajuta kwa yale ambayo ameyafanya, kwa sababu taubatu nadam, Allah akakadiria mauti katika hali hii akafa, maadamu ni mu'mina, basi natarajia kwake yeye khairi biidhnillah. Wallahu a'lam. Naam,
Kuna mtu anatetea msimamo wa tablighi kwa kudai kwamba pia watu kama watatu katika mitandao. Kwa hiyo hii ni alama ya watu wema.
sisi tumesema sharti lazima mtu awe katika salah na usawa na njia ya sawa sawa. Lakini mara ngapi wanadai watu wa batil, ahlul bid'i wal ahwa, kwamba wamekufa katika shahada, wamekufa kadha. Madai yanabaki kuwa madai tu. Alafu inawezekana ikawa hilo, lakini Allah akamwadhibu kwa mengine aliyokuwa nayo, ni wala hahusiani na ile bidaa yake. Je, itafaa kuwataarifu watu wa karibu wa maiti kutumia simu na ile hali ya kuwa kumshughulikia katika mazishi wapo? Kwa mfano labda alifariki ni baba, ukawataarifu watoto, taarifu ndugu zake, wallahu a'lam. Lakini sioni kwamba hii itakuwa katika nai, kwa sababu hawa wanahusika na jambo hili. Wallahu a'lam. Je, wale wezi waliouawa kwa kuchoma moto na watakuwa wamekufa mashahidi, sio? Hivi mwizi ameuawa kwa kuchoma moto naye shahidi? Kwanza hukumu yake mwizi si kuchoma moto, ni makosa. Watu wafanya makosa makubwa, na wizi ni katika kabira miongoni mwa kabair dhunub, ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa. Na Muislamu akiwa anafanya hivyo akatubu, hukumu yake inafahamika. Lakini katika hali kama hiyo, mtu akafa katika hali kama hiyo, bila shaka ni alama mbaya, kwa sababu amekufa na hali ya kuwa na bashir dhambi. Waliomuua watakuwa wamemuua hivyo wamemdhulumu, lakini na yeye pia vile vile amekufa katika hali mbaya, kwa sababu anabashiri jambo lile, analifanya wakati huo. Hii ni tofauti na ile mwanamke tunayozungumza kwamba alipata mimba, sasa wakati wa kuzaa. Kuzaa si dhambi. Kwa hiyo kama inawezekana alipata hilo hali hiyo Akajuta, akatubu kwa Allah tabaraka wa taala, alafu mauti akaja kumkuta katika hali ya kuzaa. Hii ni mbali, lakini sasa mtu anabashiri kwenye kuiba, pengine ilikuwa ingia aiba akapigwa risasi, alafu watu wakamtia moto. Bila shaka ni hatima mbaya kabisa, ni ishara mbaya. Sallallahu alaihi wassalama, kwa sababu annasu yubathuna ala ma matu alayhi, watu watafufuliwa kwa yale waliofia. Watu wengine mpaka leo hawajajua kuuliza kwamba uulize vipi. Kwa hiyo hili ni ombi kwamba naomba kwamba kitabu kama Aljanaiz kiwe katika barnamiji ya dirasa. Khair inshallah, sananzur. Falyuadhin almuadhin, falyuadhin almuadhinu. Kufa kwenye jihad. Lakini jambo lenyewe kama jambo lenyewe kufa kukosa pumzi, hatuwezi kusema kwamba ni katika amekufa shahidi, kwa sababu halikutajwa. Na haya ni masala ya kisheria, mambo ya dini lazima yatajwe, hakuna kiasi juu yake. Mtu anapolakinia anayekata roho anamwambia atamke shahada au atamtamkia yeye ili akumbuke. Sawa sawa ni kumtamkisha, umwambie aseme qul, sema, sema la ilaha illa Allah. Baadhi ya vitabu na baadhi ya madhahibu, mathalan vitabu vya Shafi'ia, wanasema usimwambie sema, wewe tamka tu la ilaha illa Allah, kwa sababu ukimwambia sema aweza kukasirika akasema sitaki. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sema. Je, mtu akitoka jihadi fi sabili kama tablighi na akafa, nini hukumu yake? Matablighi kutoka jihadi
Na wanawakilisha wanafanya tawakilishi
Wanasema ni jihadi fi sabilillah, atakuwa amekufa katika bid'a, kufa katika njia, kufa katika bid'a. Mengine tushayajibu. Sema, je, mtu anasoma Qur'ani na akafa kabla ya kumaliza, je, naye atahesabiwa kuwa ni hafidh na hatooza? Swali, kwani kuna nasi ya kwamba mtu akihifadhi Qur'ani haozi?
lakini awamu nasi.
Nauliza mtu, kuna nas andiko la kuonyesha kwamba mtu akihifadhi Qur'ani haozi? Sheikh amenyanyua mkono anataka kutoa nasi, sio? Subiri tutaka nasi kwanza.
Na andiko lenye kuthibitisha ya kwamba mtu akihifadhi Qur'ani haozi. Alafu ndo tujibu swali hili hapa. Imekuja kwamba anna al-anbiya anna al-ardha la ta'kulu ajsad al-anbiya, kwamba ardhi haili miili ya manabii. Ardhi imeharamishiwa kula miili ya manabii. Manabii ndio hawataoza, hawaozi. Je, shuhada iliyo yaoza? Wallahu a'lam. Lakini mmoja katika ahli ilm, nadhani Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, aliulizwa akasema wengine wote waliobaki ni kama watu wengine tu, ama manabii wao ndio hawaozi, manabii hawaozi. Kwa hiyo kuthibitisha, yani kusema kwamba mtu akifa kabla ya kuhifadhi Qur'an atahesabiwa kwamba katika wakati wa kuhifadhi hajakamilisha akafariki. Je, ataambiwa na yeye kwamba ni kama aliyehifadhi, kwa hiyo hataoza? Aljawabu ni kwamba pia mtu katika amali, akiwa katika amali fulani anaifanya na nia yake ni kuikamilisha amali hiyo na nia yake ni njema, ataandikiwa kamil. Na hii ndio faida ya nia, innamal a'malu binniyat. Wallahu a'lam.
Nilikuwa katika nukta hiyo, nasema labda kufanya utafiti zaidi katika watu kuwabainishia, kwa sababu kipindi niko Mombasa maswala wakati naongea, alikuwa watu wengi katika misikiti wanashangaa kuhusiana habari ya mtu aliyehifadhi Qur'ani haozi, wengi wanashangaa.
Ya
Lakini sasa nikieleza mimi kwamba haliko, isipokuwa ni habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa amri, nilikuwa nazungumza habari za makaburi kile kitabu, lakini watu wazima wale wengi wanashangaa.
kwamba
Sasa nikamuuliza Sheikh Abdul Qadir, kwa tunaongea, akasema hii ni mashuhuri kwa watu, lakini hakuna kitu. Lakini kwa watu wengi ni mashuhuri kwamba wanasema, sasa sijui pahala gani hapo watu wanashika, lakini mingi katika watu ukitembea mitaani
bila shaka kwamba hafidh al-Qur'ani haozi na akioza anuki.
sijui wanashika.
Allahu musta'an. Sasa hii ni dini. Naam, Sheikh.
Kipengele cha shuhada kwamba kutokana na darasa ambayo ilikuwa limepita, kwa uelewa wangu binafsi
Mimi sijasikia hata kimoja mpaka sasa hivi.
kwa makosa ya kwa hakika ya kumtaja mtu kusema kwamba fulani amekufa shahidi, kwamba kihakika inaonekana kama ni inakuwa ni kwamba sasa kuna makundi hapa yametajwa kama 12, kwamba tuonekana kama katika makundi hayo 12 mmojawapo kama atakuwa ameonekana amekufa katika hali kama hiyo ambayo inataja hapo kwenye kuelezea kwamba ameonekana hali ya ushahidi, labda hapa sijapata.
Jayyid. Kinachokatazwa katika sheria ni kumwainisha huyu fulani shahidi. Ndio maana al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake akaweka mlango akasema, babun la yuqalu fulanun shahid. Huu ni mlango unaonyesha ya kwamba haifai kusema fulani ni shahidi ukamtaja jina lake, kuainisha. Mfano ukasema ashahidu Sayyid Qutb ash-shahid, sio? Au Hasan al-Banna ash-shahid, ukakata kwamba huyu ni shahidi. Ma darak, kitu gani kimekufahamisha kwamba yeye ni shahidi? Sisi tunachoambiwa kwamba mtu akifa hivi mata shahidan, mathalan man mata ana ash-shuhada'u khamsa mathalan al-mabtunu wal-mat'unu, mpaka mwisho wa hadithi. Yani mtu akifa katika hali hii atakuwa amekufa katika shahada, lakini hii ni kwa ujumla. Ama ahadu nasi ukamwainisha kwamba ni huyu, hilo halipo, halifai. Kinyume.
Wanaofanya makhawariji, na wakati huo wanakuwa ni murjia. Sababu gani? Katika mambo ya irja, kukata kwamba fulani ni shahidi ni makosa, hutakiwi kukata namna, isipokuwa yule ambaye ameshuhudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni shahidi. Ndio maana sisi tunaweza kusema Uthmani ni shahid, shahidu dar, Hamza ni shahid. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshuhudia hilo. Maana ukisema fulani ni shahidi, kwa maana ni mtu wa peponi. Sasa kitu gani kimekufahamisha kwamba huyo fulani yuko peponi sasa hizi? Au unzila alayka alwahyu, umeteremshiwa wahyi wa kukufahamisha hivyo? Au utakuwa unazungumza kwa dhanna? Wa inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a. Kwa hiyo haifai kusema maneno hayo, na masala haya kwa wazi yametajwa kwenye vitabu vya ilmu. Watu waache kusema hivyo kwamba fulani yule shahidi. Pepo haizigaiwi kwa utashi wa watu. Shahada yatamkwa kwa lugha ya Kiarabu vile vile ilivyo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, au la ilaha illa Allah. Kinyume cha hivyo, wallahu a'lam, sijui kwamba kuna dalili yoyote kutamka shahada kwa lugha nyingine, lakini kalima ya tauhid itatamkwa vile vile kama ilivyo la ilaha illa Allah. Kwa watu baada ya kufiwa zile siku tatu wanaita mashekhe, wanasoma hitma. Haya masala haya yatakuja katika bid'a za janaiz, tutakuja kusomesha insha Allah baada ya kumaliza mlango wa kitabu aljanaiz katika Bulughul Maram, tutasoma bid'u aljanaiz, tutataja moja baada ya nyingine insha Allah.
Katika maradhi ya tauni kuna baadhi ya wale watu wanafanyia kiasi magonjwa yote ambayo yanakuwa mara nyingi yakitokea sehemu fulani huwa yanaenea watu wa maeneo yale, kwamba yanaweza kawekewa karantini kwamba watu wasiingie wala kutoka. Sasa sijui ahkami vile vile labda wanachuoni wanazieneza ahkami za tauni kuziweka kwenye jambo hilo, yani kwa ugonjwa kama huo wowote utakaotokea mahala.
Kwani tauni ni ugonjwa gani? Tauni, ugonjwa wa tauni ni ugonjwa gani?
Imeelezwa ausafu zake katika nani, katika baadhi ya vitabu miongoni mwake wanasema kwamba kuna vipele vinatokea hapa vinakuwa na rangi fulani, kwenye mwili vinakuwa na rangi fulani, vinaumwa namna fulani. Kuna ausafu ambazo wametaja kuhusiana na ugonjwa huo kuainisha kwamba ni ugonjwa fulani.
Eti nani anajua ugonjwa wa tauni ukoje? Naam,
Ugonjwa wa tauni imetokea kule Lushoto,
miaka ya 90 na hivi.
lakini wanasema unasababishwa na panya. Panya anatoka porini anakuja kwenye majumba, anakula kila kitu, halafu kila kile kitu kama ni chakula amekila kikageukia, huwa anaambukiza mifugo. Ndio ugonjwa huo wa tauni.
Unakuwaje sio ugonjwa wenyewe?
Unapata joto tu, mtu anakuwa na joto kali sana,
Kama homa yani.
dhahiri inayomuuma kwamba anaumwa na kichwa au tumbo, joto kali tu sana.
Hakuna labda kuna mahali kaumia, avimba.
Moja inaitwa Manoro kule Lushoto ilitokea.
Nilisikia hiyo wakati huo miaka ya 90 mwanzoni, na watu wengi walikufa. Tunahitaji kuangalia ugonjwa wa tauni unakuwaje, wanaeleza vipi madaktari. Lakini mimi ninavyofahamu, mara nyingi hata yale maradhi ya mlipuko huhesabika kwamba ni katika tauni. Wallahu a'lam. Na hapa pamekuja Swali jingine, swali ndio maana nikasema kuna maswali mengine. Kuja chuo kinafungwa lini ili tujiandae?
Maada mauti, maada mauti,
Eh? Nataka kujiandaa, sio?
mauti.
Haya, mnataka chuo kifungwe lini? Na darasa zaendelea, mtu wasoma, wasomeshwa, hapo sema. Chuo chafungwa lini kuonyesha kwamba umechoka, sio?